So but acha tumalizie na historia.
Yeah.
So kuna hii raya isiyo ya kawaida inaitwa Mike Sonko. Mike Sonko Mbuvi.
Yeah.
So hii raya sijui majuzi mlichekikilia kwa internet.
Ilikuwa ni last week Friday.
Yeah, nilicheck, yeah. Nilicheck ya machozi, yeah.
So ilibaki imelia last week Friday. Alafu najua sasa imeamua ati inaenda kusue CHAN. Mlisikia hivyo? Ati juu Kenya imelose. So nataka kusue. So wacha tuisikize ja.
Kuna hii story hapa ya Harambee Stars, eh? Na tumeangalia zile articles za regulations za CAF, kwa sababu unajua hii kitu haija kosea ati mtu mmoja Sonko, imekosea Wakenya wote over 40 million. We are not happy as Kenyans because the referee was biased. Na alafu msisahau, unajua pia uko mbali, songa karibu, uko mbali sana, sauti yangu haitasikika na sina speaker. Relax hapo ndio mimi naongea na Wakenya, wewe unakaa uko mbali. The referee was biased. Na huyo referee mimi nasikia ako na demo MTZ. Sijui ni wife, sijui ni demo, sijui ni girlfriend. Ako na mali anadinya demo wa da huko, sijui ni bibi yake ama ni nani. So you have an issue.
So far mnachukuaje? Ila yeye anasema ule referee alikuwa na dinya sijui nani.
You guy, You guy, idleness ni kitu mbaya, you guy. I think he has too much time on his hands.
Hata mimi nimejiuliza alijuaje refa anadinya? You guys, Sonko.
Hiyo ni rahisi ya kawaida. Alafu chiki vile amepigilia hizo magold zake hizo.
Sonko jo. You guys iko kibao siku hizi. Siku hizi anaziweka vidole zote.
Yeah. So ni gold kibao nini nini. Alafu shida pia ni hiyo unajua iko ndani ya ndai jo. Ni zile ma RV, ma zile kwa nini ma mobile homes, eh? Yeah jo.
Oh, recreational van.
Lakini cha si hizo sasa. Sasa shida ni raya ya ocha ile ilipata do. So imeseti mpaka ni vitu inakaa tu kimwere tu.
Ni Versace.
Hakuna mtungi ya maji.
You guys ni Versace.
Versace, kuna nini ya Versace hapo.
Geira.
Like ira uchoma kuchoma jo. Ni kitu ukiona hauta feel, hutawishi kwa yako. Unachiki yani?
Ai, na hiyo meza inakaa deski ya chuo.
Yeah. Ile okay.
Huyu ndio mzee alikuwa anapatia Harambee 400 million.
Yeah.
You guy ndio mara analia. Analia na furaha.
Zile lakini unajua pesa iko nayo, kwa pesa sasa hivi alinyorosha Nairobi jo.
Hey. Yeah.
Umecheki yule like pia Nairobi imenyoroshwa na nani?
Yeah.
Yeah, Sakaja ameitandika, you guys, Sonko aliitandika.
Sakaja.
Hii Nairobi hatunaga bahati. Kidero alituanzia.
Sonko hakutandika Nairobi. Sasa alikataa. Alikataa 50 million.
Si alipelekwa mpaka EACC.
Kwenda huko.
Alikataa, you guys.
Ni nini mzee?
Kwani utakubali?
You guys, Sonko alirescue Nairobi.
You guy inakuwaga the main thing ni kukataa, you guy. Hii yetu inakuwaga ni ile unapatikana hata uko na wife wa mtu mko ndethe, uko ndani tayari uko lakini mimi hata sikuwa nimeingia.
Sikuwa ndani sana.
You guy unaanza kuiua though. Sasa huko kosa ni refu. Ila yuko like, hey, bado hujatoka hivi. Uko na madharau mingi kwa ngoja tu nitatoka.
Bado uko ndani mwake.
Yeah, bado niko ndani mwake. So ira ya uchoma sana tu. Iko na do but haijui, I think hiyo design kila kitu kivyake.
Yeah.
Cause hii kitu akipata mtu wa interior, mimi siwezi kudanganya. Hizo ma mobile homes kuna zingine muchekigi jo.
Yeah.
Damn.
Yeah, jo.
Zinakuwaga deadly.
Kwanza za manini like ma
Nakuwaga deadly.
Zinakuwaga deadly.
footballers wa kitambo na nini.
Na huyu msee unajua anaweza afford.
Yes, anaweza afford.
Anaweza afford the best of the best.
Hata Jumani Commission nilicheki movie like 2 days ago.
Anaweza afford.
Ilikuwa imefanywa kwa hizo magari. Hizo ni kaa ki lori or something, lakini ni
Kuzi
Inaitwa RV.
KRV.
Recreational van of vehicle.
Yeah, ni kihome kia msee.
hapo unajua mtu aekagi hizi viti za kawaida.
Wageme ni
Ila aje imeweka tu sofa zimetengenezwa.
Si ndio nimekwambia hii desk mbona inakaa ya chuo. Hebu you got.
Hapo hata si hata sofa ya Best Furniture jo. Yeah, so jo check out Best Furniture. Likalisha hiyo hayo, unaona kitu ni ya nguvu you guy.
Yeah, iko fiti.
Iko fiti, yeah. So wacha tuendelee na speech ya isiyo ya kawaida. Cheki.
Hata nimeziprint, by the way. Nimeziprint hapa. Na tukienda kwa regulation number article 43. Article 43. Commencement of proceedings. This is section 2, subsection 1, commencement of proceedings and investigations. Because we have a problem with the referee, the way he was officiating our match against Madagascar, pale Kasarani, the quarterfinals. Huh? So,
So, hata si lazima tumalize hiyo ujinga. Unajua kuna kitu inasemekanaga imekuwa overrun by events. Unajua hivyo? So ila inataka ati tucheze game yetu na Madagascar tena.
Yeah.
So now what happens tukichapa Madagascar?
Haiwezi.
Si pia nini watakataka tucheze nao? Una understand? Like after hapo Madagascar walienda wakacheza na si 'Cause Tanzania walitolewa the same day.
Tanzania. No, walicheza na
Morocco, I think.
Wanafaa kucheza na wachache, oh.
No, Morocco ilinyorosha Senegal. Madagascar.
Senegal ndio iko final. Nani iko final?
Morocco.
Ni Morocco na Madagascar?
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So tungeenda kucheza na Senegal.
Double M you guy. Yeah.
Yes, sijui yani whatever. But hii tumekuwa overrun na events.
Lakini hata hiyo kesi yake.
Oh, South Sudan. Ni Sudan.
South Sudan, yeah.
Sudan ama South Sudan?
Sudan.
Ni Sudan.
Sudan itself. Madagascar ilinyorosha Sudan. Yeah.
So final ni Madagascar.
Madagascar na Morocco.
Yeah.
Oh, zile teams mbili zile
Unaona vile Wakenya kitu fani vile tu nini ilitolewa tu hivi Kenya.
teams zilianza hapa Kenya.
Hata ungeuliza Mkenya final ni when?
Hakuna mtu anajua.
Aiga tuna shughuli cha.
Tuna shughuli na hiyo kitu. Cheki mpaka hizo videos ziko on TikTok.
Yes.
Wanasema watafute mahali pa kuichezea.
Hadi tunataka uwanja wetu.
Sisi hiyo siku kuna Kegosho, Samido na watu wake, Karangu Muraya wanataka kupiga show hapo Kasarani. So watafute tu kama wanaweza enda Kamarini, ile Ruto alitengeneza historic stadium.
But shida ya Sonko ni he's not even part of governing body ya football hapa Kenya.
So yeah.
So he's speaking. Unajua saa chani namchukulia tu. These are just hizi ni chan za mafan tu.
Yeah.
Hii ni fan tu mwenye
Alafu si mtu unataka kugoogle video zake.
hayuko kwa any federation ya futa.
Ni mtu mwenye ukigoogle video zake, zile drama ako nazo wataona ni msee hayuko normal. Unajua wataangalia nani ameleta kesi, waone video ya kwanza anapiga ukuta ya parliament blow.
Unaona?
Waambiane huyu alianza wazimu kitambo.
Yeah, 'cause
Alafu ingine kwa ICC hapo nje.
Ingine kwa ICC ameandika wachaneni na our prezo. And then ingine ameweka moho kumeandikwa super senator. Hiyo ni nini Sonko alikuwa anaweka kwa kichwa?
you guy alafu by the time, yeah, nilikuwa nasema jo, by the time anafikia Louis Vuitton, alafu ni raha iko na do.
Alafu ingine amevaa Louis Vuitton.
Unajua hivyo?
Utakuja.
Ingekuwa ni Louis Vuitton na ina do, ina make sense. Ni Louis Vuitton na iko na do.
Hakuna do ya kubuy Louis Vuitton.
But ni vile maybe ajui spelling.
Yeah, yuko na do ya kubuy the original. Nacheki. Yeah, but still hiyo imenikumbusha.
The spelling
Kulikuwa na nani? Huyu msanii anaitwa nani jo?
Oh, shit.
Kuna vile Willy Paul alikuwa na question list ya Chan, si ndio?
Yeah.
So list ya Chan ni nani nani? Ni Savara na Fuck Perform.
Yeah.
Kuna Zuchu na nani tena?
Na nini? Huu boy wa
Yeah, but yes, but swali ni Willy Paul mnafeelaje ya kucomment juu ya hiyo story?
UG. Anaitwa nani? Yeah, boy wa UG.
'Cause na feel ni kama the fact that the minute that kuna Savara, you're just supposed to shut up. Don't say anything. Otherwise you end up looking like a hater. That's number one. Alafu pia ikikame to live performances, of course.
Oh, Eddie Kenzo. Huu wa nini ni wa Eugene Eddie Kenzo.
Yeah, basi I think walichukua country zote, Kenya, Uganda, Tanzania.
Yeah.
Mimi vile nilicheki vile hii news nilipata pale Wasafi.
Wasafi Media.
Nasibu alikuwa anampatia anaitwa nani, Zuchu. Ni Kongole ama niko Kongole.
Kongole. Mpa Kongole.
Kamwambia congratulations
Congratulations Zuchu.
on your performing.
Okay.
Aya, Wakenya wanasema ana shepu.
Sasa mimi nilikuwa na beef.
Zuchu.
If it was only her. But sasa on ile time tuna nini, ile day tuna shoot, nikacheki pia hakuna Karila alikuwa ametoa wakiwa na Eddie Kenzo na Savara. Nika like, ah, fuchs. 'Cause nilikuwa na feel ya mafans wenye wangeenda consume hiyo music.
Kwanza kuonapo akishake ni kama iko na
42,000 fans wamemwangalia like what the fuck. But vile nilicheki nani, of
Shake shake pale ni kama iko na
Aya.
course atawaokoa, 'cause hapo mimi hiyo list ya watu watatu mi natambua tu nani, Savara. Yeah, is more familiar, music yake ime go through the region, he knows how to perform. But huu mwingine knows how to jump on stage. But yes, it will be a mix, it will be a mixture of
Zuchu. Wacha Zuchu apige shughuli. The only thing yenye naogopa ni ati alibonga mbaya juu ya Wakenya na tuko Kasarani. Alisema hawezi kolabo na Wakenya na akasema atuheshimu Samia Suluhu.
'Cause naona tayari iko Kenya tayari. Nicheki alienda Kiss.
Yeah, alikuja juzi, alikuja
Alienda Kiss akasema ati ni favorite radio station yake. Kwenda huko.
namwambia
Anaisikizaga akiwa wapi?
Sina shida.
Unajua wa TZ kama wamezoea Kinondoni kule uongo.
Yeah.
Wasilete uongo wa Kinondoni.
Samawali.
Alikuja na uongo zingine jo.
Yeah, jongi zile za futa. Zile unapata raya imesign for Al Nassr. I've been watching Al Nassr since I was a kid.
Nasikia ati my boyhood club.
Kwenda huko, my boyhood club. Ever since Cristiano, alafu siku hizi at least unajitetea na Al Nassr. Ever since Cristiano joined this club, I've been like, I have to have here. Unaangalia that Arab money. That untaxed Arab money. Alafu ko hii hakuna vile Kasongo anapata. Unajua hiyo ni toka foreign account, inatoka hapo ikienda Cayman jo, you guy.
Yes.
Hapa Kasongo anapata tu yake jo. Salary yako ya Kenya ni like 20K, you guy. But ya Kasongo ni 6K yake rosa. The rest iko huko Cayman, you guy.
The rest umeweka huko. Kima na wajaligi kama unatoa do kule Uarabuni.
Hiyo ijalishagi. Hizo ma offshore accounts na nini.
Hey, you guy. You guy, na si Kenya tukue tu hivyo. Tukubali tu pesa kutoka kila mahali, you guy.
You guys, sasa shida yetu ni pesa itatoka tu hapa Kenya. Hizi raya zitakuwa zinaiba, zitakuwa zinaiba sana. But kuna hizo performances. Mi hata finals sijui ni nani anacheza. Nyinyi ndio mmeniambia ni Morocco versus
Acha niangalie finali.
Yeah, ni Morocco na Madagascar.
Madagascar. Mi sina shughuli jo.
Oh, ni
Ni Morocco na Madagascar.
Yote atashinda ashinde.
Wase wamezusha sababu Madagascar ilitutoa, si hatutaki story yao wase. Mimi nataka Morocco wawachape.
Azi mi niko na Madagascar.
Mimi nataka Morocco wawachape.
Funny thing. Unajua tena it was luck was on their side.
Yeah.
I'm always rooting for the underdog. Yeah, so Morocco unajua Morocco z.
Morocco si underdog. Morocco ndio underdog. Si hao ndio tulichapa. Hao ndio tulichapa mzee.
Yuko hata nini tuliwachapa, hata wengine tuliwachapa. Ni vile tu
Si hata
Madagascar.
referee.
nini si ni mapenalty.
Ni vile tu referee alituamulia jo. Bila referee.
Hata I think kesi yenye ingekuwa strong ni kusema refa ni wa Senegal.
Wacha you guys.
Unajua Senegal bado ilikuwa kwa CHAN. Hiyo inge make sense.
Yeah. Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na si unajua LemFi inakupatiaga an opportunity especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masaidi za States, na nyinyi wote wawili mko na LemFi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usisahau ni promo code ni IKONINI. Hiyo promo code ya IKONINI ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. But yeah.
Because sijui kama kuna sheria kama Kenya iko kufai kuwa na Wakenya ama hakuna. Hiyo nayo sijui.
Lakini vile mmebonga hivyo jo, lazima acha tumalizie na Onana. Onana, what's your name?
What's my name?
Onana. So Onana mnamwonaje jo? Mimi najua sikuwa na hizo pena. So siwezi kuwadanganya, nilikuwa nimechill. I don't know what nilikuwa nafanya. Ilikuwa ni Wednesday night. So nachiki Grimsby 2 Manchester nil. Kasema hii ni upumbavu gani? Then nikasijui nikaenda kudu nini, nikaona Grimsby 2 Manchester 1. Wamerudisha moja. Then eventually of course sina shughuli jo. Na like League 2 Cup, League whatever. Nikaenda tu shughuli zangu. Then naenda baadaye nachiki 2-2, alafu nachiki 12-11. So nashindwa hii 12-11 ni full time ama si full time? Because nikai kuwa ina flicker. Again nikai refresh hivi keja nika full time you guy. Nikachikizi raya zimetolewa na Grimsby. You guy. Hata hiyo jina sijui kama naisema vizuri.
Inasemwa hivyo you get.
Ni Grimsby.
Sisi wote tulijifunza on Wednesday. Mi nilikuwa nasema Grimsby.
Yeah.
Nikaenda nikaangalia mapundi you guy huku na kule.
Mapundi.
Yeah. Unajua ni raya punit, you guy.
Oh, ndio nikasikia. Sikuwa najua jina hiyo nini.
Ni Grimsby.
Sikuwa najua, ndio nikajua ni Grimsby you guy.
Mi Grimsby naijua cause tulinyorosha 7.
Yeah, mlichapanga 7-0.
Yeah, beating Grimsby is not for everyone.
Alafu hizi raya jo zinaenda nayo jo tutu. Alafu ulicheki kuna time coach alionekana jo akicheza chess.
Akitafuta come up na tactics za Grimsby, you guy. Ira unajua after ichape Man City tulikuwa mi hata vile Amorim alienda Manchester, mi nitakuwa honest, nilikuwa scared. I was like, ira yacho ilitandikaga, ilitandika nini?
Pep, eh.
Yeah, ilitandika Pep. You guy, unajua nikakam kudiscover what the secret was. Gyökeres, you guy. You guy, Gyökeres ndiye alikuwa anafanya ila yeye inatandika.
Yes,
So yeah, so nini, you guys, raya zilichapwa na Grimsby.
Ah, nini mtu wangu?
Like, I still don't understand.
Oh,
Like, till now ukiniuliza, I don't understand how does that happen.
Ni Onana. Yuko ulicheki bao ya pili. Ya kwanza ni sawa, it was from open play na nini, good strike.
Yes, you.
Nini, bottom right corner.
Hiyo ya pili pia, hiyo ya kwanza pia nachikia alichoma pia.
Ingine.
Ya kwanza alichoma, lakini ya pili alichoma zaidi.
Yeah, ni sawa, but you give it, you get a pili jo.
Asinaja alipiga msee lock. Alipiga msee lock. Ball ilipigwa kona, bala ashike ball ashashika rahisi ya kawaida.
So hata inge nini ingekuwa ni pena.
You guy.
As in ball
Sijui kama alikuwa anafikiria kichwa hiyo raya ndio ball.
ili roll pole pole into the net.
Yeah.
Yeah.
Because umse mwingine bado ako juu ya raya ingine.
Because hata hiyo ball ule msee alifunga, I think ilimgonga hapo, si ndio?
Alichoma.
Ilimgonga tu chest. Because yeye alikuwa amejua Onana asharuka kuishika. Kumbe Onana jua amegrab juu rahisi hiyo ya kawaida.
UK alafu
As in, niliangalia wase, kuna msee mu follow, you guy, fan wa Manchester pale TikTok.
You guys.
Said.
You guy.
Anaitwa Said au?
Z, huu ni mlami wa UK. You guy, machozi ilikuwa inamtoka. Anasema, how we going, unajua accent yao. How are we going to go to work tomorrow? Unajua ilikuwa wezi.
Ashindwa ni gani hizi?
Hey, hata yeye mwenyewe hakuwa anaamini.
Ni kale katika na specs.
Hey, kale wangana Digola kako na studio kwa keja. You guy aliamka kwa kitu. Unajua anakuwa amekaa chini. And then ni wale wasi wenye TikTok huyu ni bamba na hizo raya because atashinda akitoa ma videos game ikiendelea.
Watch along.
Hey, watch along. What is Manchester United doing, you guy? Hii raya ilikuwa inalia jo.
Yeah.
Anaitwa Goldbridge or something. Sa kuna
Oh, Mark Goldbridge, yeah, namjua.
Oh, unajua raya ya macho ine hiyo?
raya inaitwa
Alikuwa amejam.
Med.
I think hata amesigned contract na nini, na Bundesliga, unajua hivyo? So hizo watch along.
Yeah. You can niko naona 99,000 watching.
Yeah, amesigned contract jo. No.
Come on.
Huyo
Yeah.
Keep those super chat.
msee.
And niko like, damn man, okay.
Yeah, kule ni different, you guy.
Huyo nilikuwa namwangalia sana kwa kule TikTok pia. Sijui kama huko pia ni wamesign contract. But mimi muonanga huko. You guy, jo msee alijam.
So hiyo ya YouTube, specifically ya Bundesliga, yuko na like Friday nights, yuko na hiyo whatever ya hiyo watch along yake. Kuna kitu I think anaweza tumia hata hiyo audio. Unajua audio huwezi itumia without a license.
Yeah. Yes. Yes.
So hapo unaweza itumia.
Nilisikia amesema, I don't understand him.
You get, yeah.
The guy can't bounce. He got bloody concrete in his boots.
'Cause kitu funny ni sisi you guy tuliangukia jo.
Yeah.
Ile raha yetu tuokoa.
Oh, Raya.
Hata last week hiyo nini, hiyo game yetu ya Leeds, ulicheki ile vile ilituokoa?
Nilicheck you guy, yeah.
Kuna hedi fulani ilitandikwa ikiwa 0-0. Ile raha waga na reflex zingine mpaka unashindwa like siku ya Manchester pia ndio ilituokolea jo.
Tuokolea mbaya, Raya
Yeah.
Like ile alafu unaangalia Onana, 'cause mimi Onana nikimwangalia waga pia I'm an African, so I want him to be successful.
big up.
Una understand ile like nataka achapwe basi ile amechoma jo.
Yeah, of course, that black perspective. Yes.
But you get ile raha jo uchoma jo mpaka hata matasi iko pahali iko zile za.
You go
Unajua matasi iko afadhali muulipwe. Hizi ni gani jo? Yeah.
Kuna picha imekuwa ikigo along. Of course ina ni mock ya haters wa Man U, other clubs. Wamepiga picha Onana, ni picha ya Onana na familia yake. Ko like, look at this adorable family. You want his sole provider to lose his job.
Yeah. Yeah. Nilichekio picha jo.
Yeah.
'Cause mi raya ingekuwa iko Arsenal, ningekuwa yeye na nyanya yake wote wakuwe jobless. Siwezi taka kujua. Usha notice come to your club, mtu atakaye kujua. 'Cause hiyo club inaweza kutengeneza, inaweza kuharibia weekend. Kasa hizi by the time tunadu hii hatujawatch Arsenal versus Liverpool.
Yeah.
Yeah.
Inaweza end up tukiwa pale. Ulicheki ile Neymar majuzi wametandikwa 6-0 jo.
Hadi
Neymar alikuwa
Nilicheki.
akalia jo.
analia jo.
Alilia.
Unajua kakianzaga hivyo ujuagi jo. Inaweza kwa hiyo siku tu Arsenal tuamue kulala jo. Tutandikwe, my whole weekend iko spoiled.
Yeah.
So mi sitaki kujua Onana na nyanya yake. We tufanya nini? Alafu unajua saa shida ni ira inajiharibia mpaka hata Waarabu watakuwa zi, ira sikuje kwetu.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unajua unafaa ku make sure pale. That's why saa zingine I think kumove kwa club kaa hizo ikuwagi poa. Kwa sababu raia ilikuwa Inter ma?
Alikuwa Inter.
Ilikuwa poa sana.
Na alikuwa, yeah.
Yeah.
He was a
But ile pressure ya Manchester United, ile ni Inakam na pressure jo.
Yeah.
Amechomea magole wa Africa, you guy.
Mm.
Sahii sidhani kama hizo club zinaweza buy gola kutoka Cameroon ama kutoka hata country ka Kenya, you guy.
Mm. No, I think
Unajua tunataka Omondi, you guy.
yeah.
Omondi, you guy, apatiwe hiyo nini ya Manchester. Tunaona anaweza toboa.
Mm. Mm.
Yeah, kuna raya ikucheza pale inaitwa nani?
Oduor.
Oduor jo.
Mm.
Oduor, you guy. Oduor jo.
Yeah.
You guy jo, Maguire jo.
Mm.
Maguire alikuwa anapigishwa break na Oduor.
You get wakana shindwa, what's that order? Vile Oduor anakanukisha.
Oh, Oduor amekanukisha mbaya. Sisi hatukuwa tunamjua.
Yeah.
Hatukuwa tunajua Grimsby.
Hatukuwa najua.
You guy, wa Kenya ni mahasla. You guy, kuna ni division gani hiyo? Ni division
Hiyo ni League 2.
Fourth tier.
Yes, so ni League 2.
League 2.
Fourth tier.
Yeah. Kwa sasa kuna Premier League, kuna
Oh, fourth tier.
Championship.
Championship, kuna League 1, sasa League 2 you guy. Grimsby wako hapa League 2.
Mm.
Hizi raya ziko Premier League.
As in wachezangi ball full time.
Yeah.
Waliambiwa kuna gig.
Yeah, ni hizo, vile hii raya nasema.
Eh?
Kuna raya ilitoka
Eh.
Ni raha ziko na job.
hapo, cheki kumedunga simu kuni aje, nitakuwa late jo.
Eh.
Afika uliza sasa vile wewe ni watch utakuwa.